Serikali kwa kushirikiana na shirika la nyumba nchini NHC imeanza utaratibu wa kuondoa tatizo la ujenzi usio rasmi jijini Arusha kwa kuanzisha mji wa kisasa kwenye eneo la ekari 559 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wenye hali ya chini kuweza kupata makazi bora na kuondokana na tatizo la migogoro ya ardhi. Kaimu mkurugenzi wa NHC David Shambwe akizungumza jijini Arusha wakati wa uzinduzi wa mradi wa mji wa kisasa wa Safari City katika kata ya Mateves amesema kwa awamu ya kwanza wataanza na viwanja 600 ili kutoa fursa kwa watu binafsi, taasisi pamoja na waendelezaji waweze kuchagua maeneo na kujenga nyumba za kisasa ili kuondokana na tatizo la ujenzi usio rasmi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Sechelela Kongola.
Kilomita 15 toka jiji la Arusha ambako ndiko mji wa kisasa unatarajiwa kujengwa na shirika la nyumba nchini kwa kushirikiana na serikali, ambao unalenga kutatua tatizo la ujenzi holela pamoja na migogoro ya ardhi katika mkoa wa Arusha ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara. Akizindua mradi huo, mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema mradi huo utasaidia kuondoa tatizo la ujenzi usio rasmi kutokana na eneo hilo kujengwa kisasa.
Katika awamu hii ya kwanza ambavyo waendelezaji wake watakaohitaji kushiriki nanyi wataweza kuvinunua kwa shilingi milioni 7 na kuendelea kulingana na ukubwa wa kiwanja. Kwa hatua hii itakayoharakisha upatikanaji wa makazi katika jiji letu iliyokabiliwa na matatizo ya ujenzi wa kiholela.
Pia ameliagiza shirika la nyumba nchini kuweka huduma muhimu kama walivyoahidi kwa wananchi kutokana na maeneo hayo kuwa pembezoni mwa jiji la Arusha.
Ni kuhakikisha maji yanakuja, barabara zinafika za kisasa za lami, lakini pia ni pamoja na umeme.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la nyumba nchini David Shambwe amesema mradi huo unalenga kuleta maendeleo katika jiji la Arusha na kuvutia watalii wengi, ambapo kwa awamu ya kwanza wataanza na viwanja 600 kwa wananchi na taasisi mbalimbali.
Katika awamu ya kwanza ya utekelezaji mradi huu, Shirika la Nyumba la Taifa litatekeleza mradi wa kwanza wa mfano. Tutajenga nyumba 10 hapa pembeni ya eneo hili. Kutakuwa na fursa ya wafanyabiashara ndogo ndogo wanauza hapa, wale wanauza batiki, wanauza shuka za Kimasai. Na
baadhi ya wananchi wanaoishi katika kata Mateves wamesema mradi huo utawasaidia kupata huduma za maji, umeme pamoja na vijana kupata ajira.
Maji imekuwa ni ya shida sana hapa kwetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba shirika likija likaanzisha kazi zake hapa, hata sisi tutafaidi.
Tasaidia tupate ajira.
Unaonekana kuelekezwa kwa matajiri zaidi, na sijui kama watu wa chini watanufaika kivile kulingana na inavyotamkwa.
Mradi huo unaanza kutekelezwa mwanzoni mwa wiki ijayo, huku huduma muhimu zikiwa zimeanza kuwekwa ikiwa ni pamoja na maji na barabara. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.